Dada Valentina, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Safi. Aha, tumekutana hapa Makambako. Wewe ni mwimbaji wa muziki wa Injili ambaye uko maeneo haya. Unazungumzaje mwamko wa muziki wa Injili katika eneo hili la Makambako kwa ujumla?
Mwamko wa nyimbo za Injili Makambako ni mzuri tu, uko vizuri.
Safi. Nje ya Makambako umefanya huduma maeneo gani na maeneo gani?
Mimi kama mimi namshukuru Mungu kwa sababu ndio naanza, nimefanya tu mkoa tu wa Iringa.
Aha. Hii albamu yako ngapi na mapokeo ya watu unayaonaje katika hii kazi yako?
Albamu yangu ni ya kwanza na mapokeo ya watu ni mazuri.
Aha. Umefanyia wapi hii video?
Hii video nimeifanyia Dar es Salaam kwa director Jose Kabezi.
Kwa nini waimbaji wengi ambao wanatoka mikoani wanaenda kufanya kazi Dar es Salaam? Na maana waamini madirector wa kwao huko nyumbani. Mbona kuna director mzuri huku kama Yoeli Mlisho, kwa nini kwamba umeamua kwenda kufanya kule Dar es Salaam?
Siwezi kusema kwa hilo kwa sababu sijui, mimi ndo naanza kazi. Kwa hiyo nilivyojiuliza kwa wenzangu basi wakanisaidia nikapata huyo director.
Sawa, yani kwamba wewe mwamko ambao kwamba uliokufanya kutoka hapa utunge safari uanzishe mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanya video ni ipi?
Siku zote kila mtu anataka kufanya kazi yenye ubora zaidi. Kwa hiyo kabla hujaanza kazi lazima ujiulize kwa wenzio kwamba wanafanyeje ili na wewe ujue unafanya nini kwa ajili ya kuboresha kazi yako.
Safi. Hii kazi yako umeshapeleka katika media kadhaa hivi, alafu kwamba mapokeo yamekaje katika hizo media wamepokea? Yaani inamaanisha TV au radio?
Nimepeleka kama redio 6 hivi. Mapokeo yake ni mazuri, nashukuru Mungu. Lakini kwenye TV nini sijapeleka bado, hii ni mara yangu ya kwanza.
Ah, safi. Tunataka pia kwamba tufahamu waimbaji gani ambao wanafanya vizuri hapa Makambako.
Hapa Makambako wako wengi. Wako wengi wanaofanya vizuri.
Sawa, Valentina, hii albamu yako ni ya kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Kitu gani ambacho wewe kilikuwa kimekupatia mwamko wa kusema sasa naamua nataka nifanye muziki wa Injili na si kitu kingine?
Mimi naweza kusema ni kipaji.
Kipaji.
Kwa sababu nimezaliwa toka nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo kwa sasa nimeona nitimize ndoto zangu za kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Aha, sawa. Siku hizi kuna msemo kwamba unasemekana kwamba ile mwimbaji ukitaka kutoka faster lazima ufanye collab na waimbaji wakubwa. Ili kwako umekaje, na ukipewa nafasi ya kufanya collab na mwimbaji mkubwa ungetamani kufanya nani?
Mimi Martha Baraka.
Kwa nini Martha Baraka na sio Christina Shusho, Bahati, Boni Mwaitege, Christopher Mwahangila? Kwa nini umeamua kumchagua Martha Baraka?
Wote wako vizuri lakini nampenda sana Martha Baraka.
Aha. Vigezo gani ambavyo umevichukua vya kumkubali Martha Baraka kuliko mwimbaji mwingine?
Uimbaji wake ni mzuri. Napenda uimbaji wake anapoimba vile.
Sawa. Ehe. Turudi pia tuzungumzie hii albamu yako. Kwa hiyo upatikanaji wake wa sokoni kwamba utakaakaje, kwamba lini mtazamaji wa Channel 10 kwamba atarajie kuikuta madukani hapa?
Albamu yangu mpaka saa hizi ninavyoongea ipo madukani tayari inauzwa.
Inasambazwa na nani?
Sijaipeleka bado kwa msambazaji, nasambaza mwenyewe.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye aliyoko Dar es Salaam anaipataje?
Kwa mawasiliano tu tunaweza tukawasiliana basi utaipata.
Ah, safi. Kwa hiyo mawasiliano yako hebu yataje hapo.
Namba yangu ya Voda 0764 10 55 23.
Una namba moja tu.
Yeah.
Irudie.
0764 10 55 23.
Aya, safi. Una lipi ambalo la nguvu, yani lolote kwamba ulitamani kwamba kumwambia mtazamaji wa Channel 10 sasa, mdau?
Mimi tu nawaambia watu wanaonitazama sasa hivi kwamba ninaomba tu wanitie moyo kwenye hii huduma, waendelee kuniombea na waniwezeshe ili nifike mbali zaidi kwa kuwa ndo naanza.
Ah,